Unaweza ukawa kabisa hauna hela, lakini kuna katoto kako ukikaona unajisikia raha, kana kufariji katoto kama Yusufu. Unaweza kuwa hauna hela yoyote, lakini ukimwona mke wako anakutia moyo, unajisikia raha. Unaweza ukawa huna chochote, ukimwona mume wako baby, oh, mashavu yako mazuri, unajisikia raha. Yaani kuna namna. Kwa hiyo adui anaelewa chanzo cha furaha yako ni nini. Ndio maana 90% ya wanadamu wote duniani wameumizwa, watu hawana furaha kwa sababu kuna mahali walifanya uzembe, adui akagusa, adui akagusa mpaka ikulu yako. Yaani usikubali mwaka huu yeyote anayetaka aguse mahali panakuletea raha, yeyote anataka aguse mahali panakuletea furaha, huyo afe kwa moto, asiamke tena kitandani. Ukisema amina ya radi itatokea kwako. Ukisimama juu itatokea kwako. Luka juu sema sitaguswa tena.
Sitaguswa tena.
Sema hey!
Hey.
Ay! Mama mmoja alikuwa na watoto watano, wote wakafa. Mwingine alikuwa dokta, kafa. Kalala na huyu naye hakuamka tena, kafa tayari. Wakati wa maombi yule mama anaomba, anavua wigi, anavua. Mchungaji mmoja akasema huyu ana shida gani? Akamwambia kafiwa na watoto wote watano, kwa hiyo hawezi kuomba kikawaida. Biblia inasema Naomi akatoka kwenye nchi ya Bethlehem, nchi takatifu, nchi ya agano, akaenda huko Moabu, akafiwa mume. Haikutosha, wakaua watoto wawili wa kiume. Naomi akapoteza watoto wote, mme na watoto wake wote. Kwa uchungu aliokuwa nao akasema msiniite Naomi tena, mniite Mara, maana yake uchungu. Kuna kitu unaweza ukapoteza mpaka ukasahau hata kuvaa nguo. Kuna kitu unaweza ukapoteza ukawa kichaa. Mama mmoja alikuwa na mtoto mmoja, ilikuwa ni Nigeria, alikuwa na mtoto huyu mmoja wa thamani. Yule mtoto akaenda kuishi Marekani, akasoma Marekani, akawa tajiri mkubwa, anamtumia mama pesa nyingi, kamjengea nyumba, kamnunulia gari zuri. Mtoto mmoja tu wa kiume. Siku moja anatumiwa message kwenye simu, wewe ndio mama fulani? Ndio hivyo, Mungu akushike, Mungu akufariji. Akamwambia mtoto wako amekufa, alilala kitandani akiwa mzima, akaamka amekufa, hakuumwa popote. Yule mama aliposikia akawa kichaa, kichaa, anatembea anavua nguo barabarani. Nini? Kapoteza mtoto wake wa thamani aliyekuwa anamtegemea. Acha nikwambie, Roho wa Mungu ananiambia mtoto huyu unayemtegemea sana hataguswa na adui tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mtoto huyo unayemtazama, huyo mtoto unayemtegemea, huyo mtoto wako uliyehangaika naye hataguswa na adui tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Kanyaga mguu wa kulia, sema hataguswa. Kanyaga mara tatu, sema hataguswa tena.
Hataguswa tena.
Hataguswa yoyote kwenye familia yetu.
Hataguswa yoyote Kwa jina la Yesu.
Kama amina lipuka, sema haleluya.
Hallelujah.